Katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Hapa tunasoma lesson 9 ambayo inasema have a master plan of your life. Uwe na mpangilio kambambe wa maisha yako. Ulizaliwa nini mwaka wa 60? Ulizaliwa lini? Mwaka wa 62. Na sasa uko na miaka mingapi? Miaka 62. Ulizaliwa mwaka wa 62 na uko na miaka 62. Utakufa lini? Huna habari. Lakini Biblia inasema kuanzia 70 kuendelea unaweza kutuacha wakati wowote huko mbele. Kwa hivyo mpangilio wako wa kuishi dunia hii ni wa aina gani? Master plan hii ambayo inaitwa master plan ni mpango wa maisha yako duniani. Unataka kuishi ukifanya nini? Utakapofika wakati wa kuolewa, wewe ni dada, ndio unataka kuolewa na mtu wa aina gani? Ukisema ni mtu yoyote, basi wewe uko kwa shida. Mtapata, mnafikiria, mnataka ukioana na mpenzi wako, mna mpango wa kuzaa watoto wangapi? Nasema wale Mungu atatupatia. Jitayarishe kwa taabu. Maana mtu wa kusema ni wale watoto Mungu atasema, na Mungu hawezi kusema kwa kila nyumba, kila nyumba. Nyinyi wawili you plan. Msema mnahitaji watoto wawili ama wakiwa wengi watatu, na ikiwa mtu utaona ako na 6 na mama ni mjamzito anaelekea 7, tetemekea hiyo familia. Wakati kama huu wetu ni watu ambao hawana master plan. Katika master plan ni mpangilio wenu, wewe mume na mke. Leo mko Dodoma, ndio mumeajiriwa, ndio, alafu mzee atastaafu, ndio, mtaenda wapi? Mna mpango gani? Master plan inakusaidia kuwa na plani ya miaka yenu yote. Halafu ulize, tukiwa na watoto 8, ndio, na wa kwanza ako na miaka 22, ndio, na wa mwisho ako na miaka 3, wamepangana hapo kama ngazi, vile unavyoona stairs hapa unakanyaga ukipanda juu. Kuna wengine wanakuwa na watoto 6, 7, na unaona wanakaa kama stairs. Kwa bahati mbaya mume apate ajali afe, ama awe mgonjwa afe, maana hakuna mahali mlisoma mtakufa kwa uzee. Wewe mama utaachiwa huo mzigo, na ndio unaona wazee wengi wakifa, mke wake mzee akifa, mke wake unasikia aliposikia hiyo habari alizirai. Unadhani alizirai maana wanapendana, lakini amegundua mzigo wote ni yeye ameachiwa. Na hata wakati kwa mazishi, hata wapi mahali, ndio unasikia watu wanasema mama amelemewa sana, ameisha, ameisha. Hata wakati wote wa matanga, mama mahali amekaa huamka akienda kulala hapo, na anashughulikiwa na wengine wote, maana anapiga picha, toto ziko 5, zote ni ndogo ndogo. Halafu baadaye hata wakati wa mazishi, mahali unakuta watu wako pale, wakati mwili unashushwa, mama ameshikiliwa, maana hata miguu haisimami. Na watu wanasema, unajua alikuwa amependana sana. Nani alikuambia na huko karibu? Wacha maneno mingi ya kutengeneza. Master plan itakusaidia ili muweze kujipanga kwa ajili ya maisha ya baadaye. Point namba 1. It's good to retire when you are still strong. Panga mpangilio kwamba hata kustaafu, ustaafu wakati ungali uko na nguvu. Usingoje umeisha. Serikali imekuambia ustaafu, na ukirudi kule mashambani unaenda kuuliza kazi. Ati unajua mimi nimekaa kwa security miaka mingi, unaenda kuuliza kazi kwa Wahindi uwe sungusungu. Sungusungu wa saa ngapi? Miaka 60 jamani. Halafu unataka kuongezewa kabuti kubwa na tochi ndefu na rungu, ukaage kwa duka ya wenyewe jioni, ati unalinda. Mzee Ambaye watoto wake wameoa, ako na wajukuu, na usiku ndio huyo, na kunanyesha. Viatu unapewa ile ya kilo 2 uvaliwa na polisi nzito, na mzee mwenyewe huna habari. Nasema hivyo maana najua mzee mmoja ambaye aliajiriwa mahali na tulikuwa tunaishi hapo. Ukiangalia mzee mwenyewe amefika jioni na kabuti kubwa nzito, viatu nzito, na mzee mwenyewe alikuwa zaidi ya miaka 70, amelemewa. Halafu amekuja anaakisha moto. Kufika saa 1 ako kwa moto anaota, maana mwili wenyewe hauna joto ya kutosha, umeanza kumalizika. Halafu ajabu ni kwamba alikaa hapo kwa moto siku moja, wezi wakaja wakampata mahali hapo, wanamuona pale, walizoea mahali anaakisha moto. Walipita tu wakaenda kwa nyumba ya mchungaji wetu mmoja. Kwa bahati mbaya walichelewa kufunga dirisha, na walikuja na yale makasi kubwa ukata vyuma, wakakata dirisha ikawekwa chini, wakaingia. Walipoingia ndani wakuta milango yote ya ndani hawakufunga. Kawaida ya watu ati nyumba yako ni ya mawe, mlango ni wa chuma, kana kwamba hiyo ndio wokovu, na milango haikufungwa. Waliingia mpaka kwa bedroom. Walipofika tu, mama ndiye alistuka, mzee alikuwa amelala, mchungaji. Mama alipojaribu kusema, alilimwa kofi moja, akanyamaza kana kwamba ni kuota. Kwa hivyo mzee hakuamuka. Na halafu wakamvuruta polepole akalazwa hapa chini. Wakati na mwanaume mmoja alisimama hapo na amekaa na rungu. Hao wengine wameingia kwa nyumba, wakaiba, wakatoa vitu. Ni mlango tu wa mezani wa kutoka nje ulikuwa umefungwa na ndani, na wako ndani, wakafungua. Halafu walipofungua walikuja akaamsha huyo mama mahali bana aliisha, alistuka, wakamwamsha, wakampeleka mezani akae hapo. Kaambiwa jaribu kupiga kelele, tukimaliza hapa tunaingia kwa jirani. Na jirani alikuwa mimi hapo, na mke wangu alikuwa peke yake, nilikuwa nje. Uzuri hawakwenda, na mzee yuko hapo anaendelea kuota moto, haelewi, lakini alisikia hiyo moja. Mtu wa miaka 70, ogopa. Na hata we unaelewa miaka yako inaposonga, ogopa. Usiende kutafuta kazi mahali popote. Ndio nasema ni vizuri ustaafu mapema. Number 2, getting old is a disease that cannot be treated. Kuzeeka ni ugonjwa, na ni ugonjwa uliletwa na Mungu, ugonjwa mzuri ambaye hakuna mtu anaweza kuutibu. Hebu kuja kijana, nataka tu niwapatie mfano kwamba huyu kijana anaendelea kukua. Kenya tunasema kukua, yaani he is still growing up. Growing up, anaendelea, atakuwa mzee, atafika mahali ya kimo, halafu atamea mavitu huku kama kichwa, na ndio inaitwa ndevu, halafu sauti itabadilika. Huo unaitwa ugonjwa, kwamba he is growing, kusema he is growing. Lakini eleza he is growing kwenda wapi? He is growing up. Halafu akimachua tunasema he cannot grow beyond this. Yeye amemachua. Kwa hivyo anaanza kufanya nini? Unaanza ku grow old, unaanza kuzeeka. Kama ulikuwa mrefu, ukianza kuzeeka unaanza kurudi chini. Na ukianza kuzeeka kuna watu huinama, unakuta ameinama kwa sababu kama hukufanya mazoezi, ukianza kuzeeka na ulikuwa mrefu utainama. Kama haukuwa mrefu, ukizeeka unarudi chini, na mwili wako una shrink. Hata ule kiasi gani, mwili wako utaanza kuwa mdogo. Na ukitaka kujua, hata saa hii mwanaume, enda chukua koti lako, trouser yako, shati yako, ukiwa na miaka 50, weka. Kuja uiangalie, ujaribu kuvaa ukiwa na miaka 70. Kila mtu ataona kama umevaa nguo ya baba yako.
Ni wewe ulikuwa unavaa ukiwa mnene, na ukija kuvaa sasa imekuwa ni oversize tayari. Kwa hivyo ugonjwa, yani kuzeeka, hapa inasema getting old is a disease that cannot be treated. Lazima utazeeka, lakini hauna njia kamwe, hauna njia ya kutibu ugonjwa huo, lakini unaweza kucontrol kuzeeka. Unaweza kuweza kucontrol kuzeeka kwako. Kula vizuri, kunywa maji mengi, fanya mazoezi, tunza mwili wako, uangalie ni wa aina gani, na ndipo uweze kufurahi, ufurahie Mungu wa mbinguni aliyekuumba. Usijali, yani usipojali mwili wako wenyewe utakuja kujali wakati mwili umekukataa. Ukikosana wewe na mwili, mupitane, mukosane, hautakufa kwa ile miaka ungekufa, utakufa mapema. Na ndio unasikia umepelekwa hospitali, meno yalishaenda, kusikia hausikii, macho haioni mbali, mgongo ulikaa kwa aina kama retasi, umeanza kujikunja, maana hakuna mazoezi, hakuna lishe bora, haunywi maji. Na mtu akifika miaka 60 huwa hapati kiu ya maji kamwe. Bora umefika 60, na uangalie watu wengi wanapozeeka hawanywi maji. Na sio tu kunywa peke yake, hata kuoga wanasukumiwa, hawataki kuoga. Na ukitaka kujua, angalia wazazi wako kama wamefika miaka 70, naweza maliza siku 3 4 hajaoga. Na uzuri ananuka na hatajua, maana hakuna mtu husikia yeye mwenyewe akinuka. Na ajabu ni kwamba lazima utazeeka, na kadiri unavyofika huko mbele, wewe na maji ni maadui. Na ndio ukitaka kuishi na amani, maana mwili ukikosa maji hata utaona, maana ngozi itaanza kujikunja, dalili ya kuzeeka. Usipofanya mazoezi, miguu inaanza kuuma, uzee unaanza kwa miguu. Na ni vizuri tunasema mara nyingi, sikufundishi afya, tunasema mara nyingi ukitaka kuishi vizuri wakati uko nyumbani, ukiwa kama hapa kanisani, toa viatu, toa socks, tembea kwa mchanga mpaka huko, rudi hapa, kwenda huko. Kuna minerals ziko kwa mchanga zinasaidia mguu wako, na mguu wako unawasiliana na kila kiungo kwa mwili wako, na hiyo inakusaidia uwe na afya. Tembea kwa mchanga, wacha uungue, tembea. Ndio unaona wayo wako wa mguu inakaa dalili ya soli ya kiatu. Kwa hivyo kanyaga chini. Alafu unasikia mwingine anasema, unajua siwezi tembea. Nani alikufundisha hiyo tabia kwamba siwezi tembea? Hiyo ni kwa sababu umelewa na wazazi wako na pesa, ulinunuliwa viatu wakati hukujua maana ya kiatu. Hata ulikuwa unakitoa unaweka kwa mdomo. Lakini sasa elewa, watoto maskini wanakuwa, ile familia maskini wanakuwa na nguvu na wanakuwa na afya, maana hawakuwa na viatu na wamezoea kuishi na wakazoea. Leta kuku wa grade na kuku wa gishagi, wote hiyo gishagi huko kijijini, kakuku hiyo ka ambao ni ka kienyeji kanajua kujitafutia kweli kweli, kanaamka na kanaenda, akaulize mahali chakula iko, na katarudi jioni. Na hata wenye kuku wamekawekea kashimo mahali kakirudi kataingia. Kikuku cha grade kiko hapo, kijinga kinakaa, hata maji mpaka kiletewe, hata kwenda kutafuta hakijui, na kujisaidia kiko hapo. Vitoto vyetu vya miaka hii vinakaa kama hizo vifaranga vya grade. Unakishughulikia kila kitu, halafu unakichukua wakati wa holiday, ati unaenda kukitembeza vitoto viwili mkiwa na mama, mnakaa hapo, mnakula kuku hapo, na vitoto vinanunuliwa chips nini. Ni vitoto boroira vijinga. Wacha nikuhakikishie vijinga, nguo ikitoka usi hakijui kushona, ati msichana wa kazi. Kikila chakula sahani hakirudishi pale jikoni, hata kikirudisha hakioshi. Msichana wa kazi. Wewe baba na mama, you owe them.
Unaharibu watoto wako. Wacha kisichana kitakuwa kikubwa, kiko na miaka 18, kimeanza kuchumbwa, lakini kimechumbwa na mwalimu ama daktari kule mashambani, na kinaona kinapendwa. Miaka 22 wamekuja pasta anawafanyia mashauri hapa, ati ni counseling. Baadaye wanaoana. Wakifika nyumbani, kisichana kinaambia mume wake, tuajiri mfanyikazi. Kwetu kulikuwa na wafanyikazi watatu, kuna wakufua nguo, kuna wakupika, kuna nini, yaani watu wawili hapa. Nguo zenyewe hakijui kufua, ma hata ile ya kurudisha tusi kidogo mpaka kumwende huko kwa kutafuta fundi. Halafu chakula ikiwekwa jikoni, hata ugali hakijui kusonga, maana makucha ni marefu kuliko ya kuku. Makucha marefu yamepakwa rangi ya kila namna. Si nyinyi, ninaongea juu ya wale wasichana wa huko. Na wewe mama unafurahi kuona kisichana na makucha marefu. Wewe Mungu atakuuliza, maana inasema mfundishe mtoto kwa njia impasayo, na akiwa mkubwa hataacha hiyo njia. Halafu unashangaa uje jioni hakijapika na mlioana juzi, mpaka mchukuane mwende kwa hoteli mkakule. Mtakula kwa hoteli miaka yote mpaka na watoto wenu. Kikipika ugali haivi mbichi, kiliweka chumvi kwa mboga ikazidi, maana hakijaweka siku ingine. Kilikuwa kuna msichana wa kazi kwao. Kama hata uko na pesa, funga breki kwa watoto wako. Hizo pesa ni zako, si zao. Ni zako na mke wako. Lea watoto wasome, waende. Wakipata kazi nao wapate pesa zao, nao waweze kujua kutunza. Si uwapatie pocket money kana kwamba anafanya kazi kwa bank. Hiyo si kosa, ni dhambi. Na wewe unawatisha, unawapenda. Si kuwapenda, ni kuwaharibu. Kwa hivyo kwa mapema, kile ninachosema, jitayarishe na ujue lazima watakuwa wakubwa hao watoto umewafugafuga hivi, na watafika kuolewa, atafika kuoa na watapata vitoto. Elewa mapema, prepare yourself, you prepare yourself for the old age challenges. The old age challenges. Jitayarishe kwa changamoto, ndio challenges, kwa changamoto za kuzeeka. Utakapozeeka, na wale mko hapa mmeanza kuzeeka, kuna watu hapa, wako hapa naona wamegonga miaka 60 na wengine mwelekea 70. Nataka nikuambie maisha duniani, unatoka chini ukiwa kitoto, unaenda hivi kama ndege, na ndege ikifika kule juu inafika plateau na inaenda hivi ndege, na ikifika kule ilikuwa inaenda, halafu inaanza kwenda chini na inaambia watu jitayarisheni, tunatua. Halafu itakapogonga chini inakimbia mbio na inaenda kusimama. Na wewe siku za miaka yetu ni miaka 70. Ukiwa na nguvu, hiyo ni Zaburi 90 fungu la 10. Na halafu fungu la 12 nasema, basi Bwana tujulishe, tufundishe kuzihesabu siku za miaka yetu, tujipatie moyo wa hekima. Na wewe elewa, ulikuja duniani lini? Hesabu miaka yako. Una 30, umepanda. Una 5, ulishatoka chini. Wakati tu uliguza dunia, umetoka chini, umeanza kwenda. Wakati kitoto kingali kinatambaa, hakijaruka, hiyo ni ndege inazunguka hapa chini, inatambaa. Saa zile unatambaa chini, kitoto hicho ni ndege iko hapa, halafu itaruka. Kama kina mama ninaona hapa na wazee iko hapa, mumekaa angani muda mrefu, muko huko na mumebeba mizigo ya kutosha huko angani, muna mizigo ya kutosha, vitoto vinasoma. Na nataka nikuambie, kama uko na miaka 45, wazazi wako wamefika 70 na ni wagonjwa. Sasa ukiwa hapa una mizigo ya watoto na una mizigo ya wazazi wagonjwa, na kila mara unasturiwa na simu, mama mgonjwa. Na wengine ukifika miaka 50 ukielekea 55, kama utakuwa na mzazi ni mmoja mmoja alishaenda. Na kawaida Wanaume ndio huenda mapema. Na wanaume sikwambii nikutishe, wanaume huenda mapema. Kwa nini wanaenda mapema? Wanabeba mizigo mingi. Mizigo ya watoto ndugu zake waliachwa na baba. Alizaa 8 akafa mapema. Na wewe ulikuwa wa kwanza ama wawili, wa pili. Hapa uko na kamzigo kako ndio unalea. Mizigo ya baba iko hapa, ambazo ni kaka zako nani wote wako hapa. Halafu unashangaa wakiwa hapo tena kwa mke wako, nao kwao kuna mzigo ingine. Mwanaume anakaa na mizigo. Na ndio unaona hata hapa kanisani wanaume huwa si wengi kwa kwaya. Maana saa ya kuimba haiko. Utakuta kwaya ya watu 40 wanaume ni 6. Na hawa 6 hata ukiwaangalia ni neema ya Mungu. Hata wenyewe uangalie kwa kwaya ni neema ya Mungu. Wamama wako wengi kwa kwaya. Na ukitaka kugundua wanaume wako kwa shida, hebu enda kwa matanga, kwa matanga. Uone watu wamekaa kutoka hapa mpaka huko, wote ni wamama. Halafu na tumuzee tule tuzee zaidi tumekaa hapa. Tule tumeremewa, hatuna habari. Hata mnapoongea juu ya matanga, hana shughuli hiyo, maneno itaisha lini? Na ni kwa sababu labda ni wa ukoo. Lakini wanaume wale wenyewe wamesimama huko, wako na funguo za magari, wamesimama huko kando. Wanaume ni wachache kwa matanga. Enda kwa harusi, ukute wa mama wanaimba wote wakishangilia, wote wanaimba na kuchemuka hapo. Vimwanaume vimesimama huko kando. Wamama waimbe wakimaliza. Halafu twende kanisani, pastor afunge harusi. Wamama wamekaa huko mbele, wanaume kwa kanisa huko nyuma. Halafu tukitoka wanaenda wakishangilia. Waone kwa party ya harusi. Wamama ndio wamevaa vitenge ile yenyewe kweli kweli, na ndio wanaimba. Mwanaume unaweza kumkuta na t-shirt ambao labda ni kitenge, na ukiangalia yule amevaa vaa kwa mpango ni wa familia hii ambayo inaoa, upande huu ama upande huu. Hao wengine walialikwa kubeba harusi, maharusi, ako tu vile itakavyokuwa. Chakula apewe ama asipewe. Wanaume ni wachache kanisani, ni wachache kwa harusi, ni wachache kwa matanga, ni wachache kila mahali, lakini pia ni wengi kwa jela na ni wengi hospitalini, na utawapata wengi hata kwa mochari. Taabu, maana wanakufa, matatizo mengi. Kwa hivyo, can you prepare yourself mwanaume, you prepare for the old age. Kwa sababu gani? Unstoppable and unexpected diseases. Yaani magonjwa ambayo ni lazima yatakuja. Hiyo hata ufanye nini yatakuja. Kuta mwanaume ako miaka 70 ukielekea 80. Kuta mama yoyote miaka 80 ni wagonjwa. Ni wagonjwa. Hawaulizi kazi, maana hakuna mtu atawaandika. Ukiwa na miaka 80 hakuna mtu atakuajiri kazi na huulizi kazi yoyote. Ugonjwa ulionao umekuzuia kufanya kazi mahali popote. Ugonjwa gani? Kuzeeka. Hata kwa kanisa kama hili, wale vijana wanataka kuoana, wanatengeneza kamati ya harusi. Utakuta mzee wa kanisa ni chairman wa kamati, na huyu mwingine ni chairman wa kamati. Yule alikuwa mzee wa kanisa hili miaka 20 huko, amegonga miaka 80, ako hapo ndani. Hutaitwa hata kwa kamati yoyote. Ulizoea kukaa kamati, lakini ukifika miaka 80, hata kamati ya harusi huitwi. Hata ukienda ya matanga ni kwa sababu ni mtu wa ukoo. Na hata ukifika huko hutakuwa chairman. Kazi hiyo, maana miaka yako inasema umeremewa, umezeeka na unaweza kutuacha wakati wowote, saa yoyote. Ndio unaona mtu akifika hiyo miaka, hata ukiingia kanisani Sabato asubuhi, tumekaa tu chini, kiongozi wa Sabbath School anatuambia tusimame na wimbo, tunaimba. Baada ya kukaa, huyo mzee au mama ameinama. Unafikiri anaomba, lakini ukweli haombi, ameinama. Mpaka atakaposikia imetangazwa kutoka huko, hiyo kuinama alisharara.
Shida iko wapi? Shida ni kwamba metabolism, mashine za kusaga chakula ilisharudi chini kwa sababu ya uzee. Vile ilivyokuwa inasiaga chakula, digestion ambayo inachukua na imesiaga kwa miaka 80 na hakuna replacement. Sasa iko hivi, ndio iweze kupata nguvu ya kusiaga ile kitu amekula asubuhi. Sasa hakuna energy. Kwa hivyo kile kinahitajika ni power rationing. Power rationing, zima umeme huko, zima umeme pande ile, zima huko, nguvu yote irudi kwa tumbo. Ndio unaona mtu amekaa ameinama, amezimwa macho, imezimwa kila mahali, ili nguvu iingie kwa metabolism kusiaga ile kachakula kidogo. Na kama atakula mchana, hata jioni hana haja ya kula. Watu wengi wa miaka 80 kwenda juu hawali saa yote, maana ile alikula ingali ya kazi haijamalizwa ya kusiaga pole pole. Lakini hizi ndume unaona zimekaa hapa, zitakula asubuhi na ikifika saa 6 zinataka kula, na kabla saa 10 zitakula, na kabla hazijalala zitakula. Mashine yao ni kali inafyeka kufyeka. Mzee wa miaka 80 hata anaweza kuambia nasikia kama tumbo yangu si nzuri. Shida iko wapi? Chakula imesimama tu. Si kusimama, mashine ya kusaga haijaguruma. Wanajaribu kugurumisha huko, haiko. Imezeeka. Kwa hivyo prepare for the old age. Maana magonjwa haya ambayo kweli ni ya watu wazee yanakuja. Then your body organs will start shutting down. Yaani organs za mwili wako zina shut down. Na wakati zinapo shut down, then you'll need an honest family doctor ambaye atakuwa na kuangalia kila wakati. Wewe mama na baba mnafanyiwa full medical check-up. Mnafanyiwa full medical check-up kila mwaka mara moja, na ikiwezekana mara mbili. Maana watu wengi unasikia alipatikana na saratani na ugonjwa wa kansa, saratani, na iko stage 4. Unauliza ikiwa stage 1 alikuwa wapi? Ikiwa stage 2 alikuwa wapi? Na ilipofika stage 3 alikuwa wapi? Mpaka stage 4 na amekufa. Ugonjwa wa kuzeeka, kila mtu yuko hapa ako nayo. Mwambie aliye karibu nawe hapo, hata na wewe ugonjwa huo unakuzidi. Wale mnaniangalia, mimi niliwaambia jana usiniangalie. Wewe umejishika tu hivi na huna habari. Mwambie aliye karibu nawe, hata nawe ni mgonjwa, mwambie. Na kila mtu hapa ni mgonjwa, ugonjwa wa kuzeeka. Wapendwa habari, Bwana asifiwe. Sasa your body organs will shut down wakati miaka inasonga. Kwa hivyo you need an honest family doctor. Then your savings ambayo ni resources will be more useful to sustain you more than ever. Then you'll start losing some friends. Wakati umezeeka, wakati umefika age fulani, elewa mapema kwamba lazima ujiwekee akiba utakayotumia ukizeeka. And for your information, elewa mapema. Wakati uko na watoto wanasoma shuleni, unatumia pesa na unahitaji pesa ya kusomesha watoto, lakini miaka ngapi? Kutoka standard 1 mpaka wafike hapo waende university, waende kazi, miaka 12, miaka 14 umemalizana nayo. Lakini elewa, utakapofika miaka 60 umestaafu, pesa haupati. Utakapotoka 80, 60 mpaka 80 ni miaka 20. Unahitaji pesa nyingi kuliko zile za kwanza, maana wewe utakuwa mtu wa madawa, utakuwa a moving chemist. Yaani vile kule tunaendaga pharmacy kununua dawa, wewe utakuwa a mobile chemist. Uko na madawa, hata wengine hapa wamekunywa dawa leo na wengine wako nazo, na kuna watu mko hapa hautalala kabla hujameza vitembe. Muangalie aliye karibu nawe, muangalie kwa uso uone anafanana na kunywa dawa. Tayari wewe ni mgonjwa na dawa uko nazo.
Na ni lazima utakunywa dawa, na wacha nikuhakikishie, hautaacha kesho. Kuna wale wamekunywa dawa hapa tangu wakati uliposhikwa na pressure na una miaka 10 na wengine 20, na nataka nikuambie kuna wale watakunywa katika maisha yao yote mpaka kwenda kaburini. Na ukisikia unaumwa kidogo kidogo tu hivi, hiyo ni text message umetumiwa. Halafu unaumwa tena kichwa, text message. Na hizo zote messages zinakuja zinakuambia jitayarishe, jitayarishe, jitayarishe. Na zote messages kadiri zinavyokuja, dakika ya mwisho unasikia tumuombee ndugu yetu, alishikwa jana usiku na akashikwa, unajua huwa anaumwa pumu, alafu akakimbizwa hospitali. Tulikuwa huko leo mchana tukakuta anawekwa maji, na mkienda kesho mtakuta anawekwa oxygen, na mkija siku ingine mtakuta hakuna kitu anawekwa, maana hayuko. Na wacha nikuambie mapema nikimaliza, ulikuja na utaenda. Lakini tunafundishwa afya, tunafundishwa familia, ili kuja kwako na kwenda kwako uende kwa mpango. Na ndipo hata na wewe uende ukimtukuza Mungu na umwamini Mungu akiwa wa pekee. Wapendwa, haleluya. Bwana asifiwe. Hapa nataka tuweze kuangalia neno moja tunapoendelea. Tulisema jana tunaanza, maana hapo tumemalizia juu ya familia, na hiyo ni juu ya kuishi maisha hapa duniani, lakini kuna kuishi maisha ya mbinguni, na huko mbinguni hakuhitajiki ili uweze kwenda mbinguni, hakuhitajiki ati ndio ufanye hivi ama hivi. Ya kwanza ya mbinguni ni umwamini Yesu. Ya duniani, ya wewe kuishi duniani, ni uzaliwe hapa duniani. Na ya mbinguni ni umwamini Yesu, na ukishamwamini uzaliwe uwe mtoto wa mbinguni. Hawa watoto walioko hapa wanaishi Tanzania, maana walizaliwa Tanzania. Wanaishi duniani, maana walizaliwa duniani. Na wewe utaishi mbinguni kwa sababu umezaliwa na umeamua uzaliwe mbinguni. Kama hauzaliwi mbinguni, usisumbuke kutajataja mbinguni. Maana alisema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Semeni kwa nguvu, ya nini nipige kelele na umenyamaza? Usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa nani? Ufalme wa nani? Ufalme wa wapi? Ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Kama hautazaliwa huko, sasa utaishije huko? Kama hukuzaliwa Tanzania, utakuwaje mkaaji wa Tanzania? Utakuja ukiwa mgeni na mpaka ujiandikishe, na ndipo usajiliwe, na ndipo labda utapewa visa ya aina tofauti, utakuwa unalipa. Elewa mapema, wote wanaoenda mbinguni ni wa mbinguni, wamezaliwa huko. Muulize aliye karibu nawe, je, umezaliwa katika ufalme wa mbinguni? Na kama umemuuliza, angalia sura yake uone kama ameelewa kitu ama hakuelewa. Maana kuna yule ambaye hana habari, hata vile umeongea hata hakujua uliongea nini. Maana kama ni wa mbinguni ako serious. Na ukweli ni kwamba neno la Bwana linasema kuna wale lazima watabaki duniani na kuna wale lazima wataenda mbinguni. Wa duniani watawekwa muhuri wa Mungu, na wa duniani, wa mbinguni wakiwekwa muhuri wa Mungu, wa duniani watawekwa chapa ya mnyama, na ndio alama ya mnyama, na ndio ujulikane wewe si wa Mungu, ni wa mnyama. Jioni ya leo nawauliza, maana kuna wale watawekwa muhuri wa Mungu, maana watakuwa wa Mungu, na kuna wale wanawekwa chapa ya mnyama, maana watakuwa wa mnyama. Ni wangapi mungetamani kuweza kuwa kwa chapa ya mnyama? Mkono juu. Sasa msomaji, soma Biblia ili usikie katika kitabu cha Injili ya Yohana 1 fungu nalo ni la 11 na 12. Soma ili tuweze kusikia.
Soma Injili ya Yohana 1 fungu naro ni la 11 12, halafu usikie watu watakaoenda mbinguni wanafananaje. Msomaji yako wapi yule anasoma? Soma
Yohana 1
11 12.
inasema, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Ndio.
12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Neno la Bwana linasema Yesu alikuja duniani kwa walio wake, mbali walio wake hawakumpokea. Mbali wote wanaompokea anawapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. There is power that changes. There is power that transforms. Kuna uwezo ukiingia uwezo wa mbinguni wa msalaba wa Kristo. Ukiingia kwa Msukuma anabadilishwa, Usukuma unaisha. Ukiingia kwa Muhaha, Uhaha unaisha, anakuwa kitu kingine. Na unaingia hata kwa Wacholi wanabadilishwa. Ikiingia kwa Wajaluo ama Wakisii ama Wakikuyu, wote wanabadilishwa kwa nguvu ya msalaba wa Kristo. Wapendwa, haleluya. Na wewe mwenyewe usidhani ati unakuja Sabato siku ya Jumamosi utaenda mbinguni kwa sababu ya hiyo. Ni nini umekutana nacho? Nguvu ya mbinguni inayobadilisha, ambayo ina transform, ambayo ina translate, ambayo ina change. Lazima hata ukikaa hapa unasikia there is a communication yako na mbinguni. Maana chombo cha mbinguni kinawasiliana na mbinguni, chombo cha duniani kinawasiliana na duniani. Sasa hata wewe mwenyewe unajua tu wewe ni wa mbinguni ama wewe ni wa duniani, kulingana na tabia zako, jinsi unavyokula ni kama wa duniani ama wa mbinguni. Jinsi unavyovaa, wewe ni wa duniani ama wewe ni wa mbinguni. Jinsi unavyoongea na watu, unaongeaje? Unaongea kama mtoto wa mbinguni ama unaongea kama jambazi la duniani? Maana wote wa duniani ni majambazi, hata awe mama ama awe ndugu awe mtoto, jambazi huzaa tu jambazi, na inakaa kama jambazi kwa kuongea, tabia zao na njia zao. Na wote wa duniani wanawekwa chapa ya mnyama, maana wanafanana na baba yao. Na alisema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ambaye husema uongo usiku na mchana. Na ndiyo hapa inasema onyo dhidi ya kuabudu mnyama ni la muhimu kuliko yote yaliyo kwenye kitabu cha Ufunuo. Katika Biblia kuna onyo tumepewa. Yohana alionyeshwa mambo ambayo ni ya siku za mwisho, na ndiyo anatoa onyo ambalo ni kwa watu wa Mungu siku za mwisho. Na onyo lenyewe katika Ufunuo 1 fungu la kwanza nasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuweko upesi. Huyu ni Yohana, John the Revelator, mwaka wa 96 AD akaonyeshwa patakatifu, akaonyeshwa mambo ya siku za mwisho, na ndiye anasema wote waliompokea, wote wanasikia hilo neno, wanapewa, there is power, kuna nguvu iokoayo, unapewa uwezo na utausikia ndani yako. Ukikutana na majaribu, the power inatoka, nguvu hiyo inakusaidia kushinda majaribu. Wakikutukana na wakikupiga na ukishuhudiwa, unasimama kwa nguvu ya Yesu, unasimama kwa nguvu ya Yesu. Kama wewe ni Mkristo, wakikusengenya unajitetea, wakikwambia unarudisha. Elewa, ni jina tu umebandika, kama kofia, kama kitambaa umejibandika, na ndio unajisikia mkali ndani yako, unachemuka. Haujaguzwa na damu ya Yesu, haujaguzwa. Na ndio pale tunasema sioshwi dhambi zangu.
Apendezewi Mungu
Yake Yesu.
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya
makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Hata bila kukupeleka mbali, kama dhambi inaoshwa na damu ya Yesu, na jana ulisema uongo, leo asubuhi ulipigana na mtoto fulani, halafu ulitukana hata watoto wako, na vile mligombana wewe na mke wako juzi. Angalia hiyo Ukristo uone ni wapi Yesu yuko hapo. Mbegu zenyewe zinatoka tu, maana neno linasema utawatambua kwa matunda yao. Mdomo wako peke yako ukiwa haujaokoka, mdomo ulingojeaje viungo vingine viokoke na havielewi? Na mdomo iko hapa na macho inaona, masikio iko hapa, na umesema uongo mara moja. Na ukisema uongo mara moja unaambia mtu jaribu kusema. Hiyo nimewaambia, jaribu kusema, nitakuruka kuliko bambu. Huyu akipelekwa mbinguni ataruka malaika wote na ataleta majaribu ya milele. Halafu wewe ndio umekondolea mume wako macho hapo na unakuwa mkali, niguze, niguze uone. Sasa hata ngumi hujui kukunja, halafu unasema uniguze. Mume wako atakushika hivi akutingize hivi, na mwili wako unakaa tu kama karatasi ya nylon imejaa maji, inakaa hivi. Ukitingizwa hivi hata uachwe, utaumwa na mwili siku tatu. Na mdomo pere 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 pere, niguze. Angalia ndani ya nyumba, uangalie nje, angalia watoto wako, angalia ukiwa na wanaume wengine, angalia ukiwa na kina mama wengine, angalia mahali ulipo. Watu ukishaondoka wanasema surely she is a woman of God. She is a man of God. Yaani vile ulivyoongea. Wanaweza kukutukana wote, wakutukane na usengenywe na ushuhudiwe, lakini unaposikia unaangalia muda tulio nao na fujo ambayo wako nayo, unajua we have no time ya upuzi kama huu. Ndio unamwambia Yesu, unakaa juu na anakuinua, na ndio unatoka ukisema yashinda ulimwengu
ila damu yake Yesu,
na kutufikisha juu,
ila damu yake Yesu.
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya
makosa ya kututakasa,
iyo damu yake
Yesu.
Ili uende mbinguni, mtu peke yake anajua utaenda ni wewe mwenyewe na Yesu Kristo na Roho wake anayefanya kazi ndani yako. Elewa, yenyewe nguvu ya Yesu na damu yake inashinda ulimwengu, inatufikisha juu. Kwa wanaume huwa nawaambia, ukitaka kujua kama utaenda mbinguni, usisumbuke kuuliza pasta. Yeye ni mwanaume kama wewe, mimi mwenyewe ni mwanaume. Ukitaka kujua kama utaenda, uliza mke wako. Uliza mke wako, unaishi hapo kwake. Anakujua ukiwa mwanaume umesimama na ukiwa umeketi, hata saa zile umelala unang'orota, na ulimdanganya huna pesa, huna pesa, ya mwisho imeisha, halafu umekula, umesinzia, umeenda kulala, na ulali na nguo, unatoa nguo zote ziko hapo na ulilala. Mama amebaki akiosha vyombo, baadaye amekuja anajifanya anaondoa hizi nguo, halafu anatoa wallet yako, anaona 10,000, 5,000, na ulisema huna, ilikuwa ya mwisho, na anakuangalia unang'orota hapo, na hii ni pesa. Sema kafiri wewe.
Ninasema hivyo maana nilitatua kesi moja mahali, sitawaambia. Mama aliitisha pesa, halafu baadaye akaambiwa hakuna na alikuwa na hitaji, halafu shida ikatokea, mtoto amekuwa mgonjwa, mwanaume akatoa 1,000 ambayo haikuwepo, na ndio kaulizwa, si ulisema hauna pesa? Kasema shida kama hii ingetokea tungesaidiaje? Hiyo ndio ya mwisho ile nilikuwa naye, ya mwisho. Ndio akakimbiza mtoto hospitali. Jioni wakija hapo, ndio mama akamwambia tumeandikiwa dawa, ndio hizi tununue. Akaeleza. Mzee akasema tutangoja siku kwa siku, maana bado sina kitu. Usiku huo waliporara, mama mzee analala mapema kawaida ya wanaume, halafu akaenda mama akaangalia kwa trouser, akatoa wallet. Alipoangalia alikuta shilingi 7,000. Mama akatoa yote 7, akachukua akaweka mahali pengine. Mwanaume akaamka asubuhi akienda, kasema pesa zangu zilikuwa hapa 7,000, ulitoa? Mama akamwambia jana ulisema hauna kitu, kwa hivyo wewe unataka kunizingizia juu ya 7,000. Ulisema hauna kitu. Akasema zilikuwako lakini hazikuwa zangu. Ndio mama akarudi hapo kando akasema, maana ulisema hauna, ndio nilichukua, maana nilijua si zako, nikachukua nikakuwekea, ndio hizi. Mwanaume aliacha uongo. Anakujua, mke wako anakujua kuliko mchungaji. Saa zile una njaa sura huwa tofauti. Saa zile umekasirika, mnagombana, unatokea na sura ingine. Kanisani ukiwa karibu kula Pasaka, unatokea na sura ya mbinguni ukiimba wimbo. Halafu wakati wazazi wako wamekuja, sura ingine. Elewa mapema kwamba kuna nguvu ya mbinguni iokoayo, ambayo ukibadilishwa unabadilishwa forever. And the moment unabadilishwa unawekwa muhuri wa Mungu. Nataka niwape mfano hapa nimalize. Njooni hapa wanaume, na mlifanya vizuri kuja kukaa hapa mbele. Njooni hapa, maana na wewe mwanaume kadogo, na wewe pia kuja. Lakini huyo akai ndio, acha akae hapo. Angalieni huko. Nawapatia mfano na hao wanaume watatu kwamba habari njema ndiyo hapa tunasoma inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Ndiye huyu malaika, na anahubiri akasema, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema namna gani? Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Yaani injili ya milele. Neno la Bwana linasema alikuja kwa walio wake, mbali walio wake hawakumpokea, mbali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hapa Dodoma kati tunajaa ndani ya kanisa mpaka nje. Swali, je, tumekutana na Yesu? Unamjua? Nguvu ya mbinguni unaisikia ndani yako. There is power that changes. There is power that transforms. Yaani kuna nguvu iokoayo na kuna nguvu ya milele. Haleluya! Injili ya milele inapokuja, Paulo akasema, maana sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Yaani mtu awaye yote, ukiisikia injili unabadilishwa. Bila kuharibu wakati, niseme kwa ufupi, hata jana kanisani nilipokuwa naita mwito, walikuja watu wengi, ndani yao alikuja Muislamu, na una habari alibatizwa jana. Na wewe utakaa ukiwaangalia hivi unaanza kuona kama si mtu wa kuokolewa, lakini Roho wa Mungu anavuta watu wote, na ukija unabadilishwa. Injili ya milele ikija kwako, wote wamehubiriwa, na baada ya kuhubiriwa, yule ambaye ameamua, wakishahubiriwa, yule ambaye ameamua kati ya hawa wote, Na wamesikia na wamejua sabato ya kweli ni Jumamosi na ubatizo wa kweli. Neno la Bwana linasema wote wakishasikia neno wanakuja kwa kanisa. Halafu niwauze swali sasa, wote wako kanisani, wako Dodoma Kati. Je, kanisani Dodoma Kati kuna watu husengenyana? Ongeeni. Kama ni wewe usijibu, lakini kama nauliza kwa jumla, sisemi kama mnasengenyana. Dodoma Kati kuna watu husengenyana, kuna watu hugombana, na kuna unajibu polepole, lakini nikiuliza ninajua wako. Kuna watu Dodoma Kati, kuna watu huja kanisani wamechelewa, na huko ndani kuna wizi, kuna wezi wa zaka na sadaka. Kwa ufupi, wezi wako hapa ndani. Hata usiponijibu, si niliitana na wakaja wenyewe, lakini Baba wa mbinguni amewasamehe. Haleluya. Dodoma wakati kuna watu huangaliana na macho ya aina fulani hivi, na watu wa kiburi wako ndani. Kuna wale wanajisikia wako juu na kuna wale wanajisikia masikini. Injili ikiingia ndani yako, hawa wote wameingia ndani ya kanisa, na wakishaingia, neno la Bwana inasema nguvu ya mbinguni haiwabadilishi wote. Maana kuna wale walisikia lakini hawakutii. Lakini nasema mbali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. The moment you accept the word of God, nguvu ya mbinguni inajaa ndani yako. Na hawa they are minority of people, ni watu wachache wachache ambao wamelipokea neno, ambao wamekubali Yesu, ambao nguvu ya mbingu inafanya kazi ndani yao, wanabadilishwa. Hawa watabaki wakisema kanisa letu ni la Wapare, mwingine anasema la, ni Wasukuma, na ndio wengi upande huu ni la Wasukuma. Ukabila, hata kama Tanzania tunaitana ndugu yenu, inapitaga chini ukabila, haina shida kubwa, lakini huko ndani mnafiekana hapo ndani. Kwetu Kenya tunaisema wazi yetu ya ukabila, na ukicheza tunapigana, na hata mpaka ndani ya kanisa. Sasa unauliza vile tunavyopigana sisi wa Kristo, injili ya milele iliingia lini? Tumehubiri mahali nikaita mwito, watu wakajitolea. Mwanaume mmoja nikamuuliza, kwa nini unataka kubatizwa? Kasema wakati wa tribal clashes, tukipigana makabila, mimi ndio nilikuwa nauza risasi za kuua. Alikuwa nauza risasi ili watu kabila hiyo ingine ikauawe. Kamuuliza, ukiuza risasi si ulikuwa kanisani? Nilikuwa head deacon. Head deacon na anauza risasi. Usistuke kana kwamba hiyo ni dhambi kubwa. Hapa ukienda Rwanda, nimekuwa Rwanda kwa makambi, halafu nikihubiri, baadaye nikaita mwito, watu wanajitolea, halafu kumaliza tukatoka na rafiki yangu mmoja. Nilipoangalia umri wake, anakaa mkubwa kwa umri kuniliko hata kwa mwili. Halafu nikaona katoto kadogo hivi kanakuja kumuita dadi. Nikaona kamekosea, huyu si dadi, ni babu. Tukila lunch baadaye ndio nikamzungumzia, nikamuuliza, kwa kweli ni mtoto wako huyu? Akasema ndio. Nikashindwa kuongea. Baadaye nikafuata tulipotoka, nikafuata tena, ilikuwaje akawa mtoto wako? Maana nikamjukuu. Alinishika bega, tukasonga kando, akanishika bega akaniambia, mchungaji, vita ya genocide 1994 mke wangu aliuawa na watoto wote waliuawa. Kamsichana kadogo kalibaki kwa fence, kaliona. Mimi mwenyewe nilikuwa nje na nikapigiwa simu nisije, lakini mama alikatakatwa watoto. Kamsichana kadogo kalibaki, kaliingia kwa fence kakajificha kadogo, jirani ndiye alikachukua. Maana mnakumbuka huko kabila zote huko ni ngapi? Wahutu na Watusi peke yake, na yeye ni Mtusi. Alipoeleza akatoa kitambaa akajipanguza machozi.
Na hata yangu ikatoka. Nikamwambia pole pole mtumishi wa Mungu, tuombe. Nikamwombea, alirudi kuoa baadaye. Ndio unaona haka katoto kadogo wamepata watatu, ndio haka kamwisho. Alichoharibu zaidi akasema walioongoza kuua, waliokuja hapo mpaka kuua ni mzee wa kanisa aliongoza, wakaja wakaua na wengine vitu mingi. Mnakumbuka kanisa moja ambayo ilikuwa kubwa, ambayo hata ni kubwa hapa duniani, kanisa lao waliita watu wakajaa, wakauawa huko. Yaani Wakristo. Na wewe unaweza kaa tu hivi ukae kana kwamba hujui na ni kana kwamba huna hatia. Kama injili ya milele haiko ndani yako ikubadilishe, wacha nikuambie, utakaa kanisani hivi, utabaki mtu wa masengenyo, utabaki mtu wa vita, utabaki mtu wa perepere perepere kila wakati, lakini utawekwa chapa ya mnyama. Ngojea alama. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. There is power to change. Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kusema tuko na Wachaga wengi kanisani ama tuwe na Wacholi wengi kanisani haisaidii mtu yoyote. Maana nataka niwaambie leo, kutokana na ile research iko, hakuna Mcholi ataingia mbinguni. Na nikashangaa, kumbe hata Wasukuma hakuna atakayeenda. Hata wale Wasukuma mko hapa, let me tell you mapema, utanichukia leo lakini kuambie hakuna Msukuma anaenda. Hata katoto hakuna. Elewa mapema na ukasirike, nikuambie ukweli, hakuna. Hata Wapare, mlima yote imejaa. Nilikuwa huko kwao Same huko juu, hakuna Mpare atakanyaga mbinguni. Huo ndio ukweli. Hata muwe wazee wa kanisa wengi wa Sukuma ama muwe Wapare, hawendi na hawendi. Hata sura zenu zinaonyesha hamuendi. Elewa mapema, watakaoingia mbinguni peke yao ni wale ambao wamempokea Yesu, wakabadilishwa, Usukuma ukauawa na kila kitu ikafa, akazaliwa tena. Maana alizaliwa mara ya kwanza kama Sukuma na alizaliwa kama Muhaha, ukazaliwa kama hiyo kitu, halafu sasa uzaliwe upya. Na ndio sababu unazaliwa mara ya ngapi? Na kama uzaliwi mara ya pili, there is no heaven. Na Mungu akishasema huendi na ni kwake, unakazana kwenda wapi? Hata we angalia njia ya kwenda huko hakuna. Na alienda kukaa mbingu ya tatu huko, hata hatuwezi kwenda na ndege. Nataka nikuambie, kama hujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi, na ubatizwe na Roho, uwe mtoto wa Roho na uwekwe muhuri wa Mungu ambao ni Sabato, kaa ukijua huendi. Kunywa, kula, pigana, pigwa, ng'oa watu meno, ng'olewa yako, ngojea na ungojee kuja kuangamia. There is no heaven. Na nataka niwaambie mapema, huendi. Mwambie aliye karibu nawe, kama hutazaliwa mara ya pili huendi. Mbali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hawa tu ndio wanawekwa muhuri wa Mungu. Soma hilo fungu tumalize nayo. Inasema mbali wote wanaompokea, ndio tunamaliza nayo hapo hapo, maana alisema na akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Na tunaambiwa tumtukuze, maana saa yake ya hukumu imefika. Hapo hapo John 1 verse 11, 12 and 13. Soma.
Yohana 1.
Maiki yako inakuletea majaribu, kwa hivyo soma.
Nasoma kwa jina la Bwana. Yohana 1 mstari wa 11 inasema, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili Wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Haleluya. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, waliozaliwa sio kwa damu na sio kwa mapenzi ya mtu yoyote. Uzuri, nilikuwa nahubiri pale Ethiopia, pale Addis Ababa. Nilipoangalia kanisa lote, unafikiri ni wazungu, maana wale wote ni light skin, wote very brown, wote. Tulikuwa watu weusi wawili, mimi na pastor ingine hapo kutoka Jamaica. Nikihubiri anasema, "Tell them brother," anachemukia hapo kando. Mweusi. Mweusi. Na mimi mweusi, au wengine wote light skin. Na Watanzania wengi wao ni light skin, wengi wao. Lakini hapa mko weusi wengi kuliko Ethiopia. Lakini nataka niwaambie, watu wote light skin weupe. Hakuna mtu mweupe hata mmoja ataenda mbinguni. Ukijiangalia kwa kioo uone wewe ni brown, weka X, uende mahali. Hutaenda. Na watu weupe wote, hakuna mtu wa kwenda. Elewa mapema, hutaenda. Na wale ambao mnadhani kwamba hata we unaweza kwenda, bora tu ujiangalie kwa kioo. Kama wewe ni brown, X, huendi. Hapa si kwamba ni Msukuma ama kabila gani, huendi. Na halafu ukiona tena wewe ni mweusi kama Njuguna, weka X. Kule hakuna mtu nyeusi atapelekwa huko, akapeleke giza huko. Mkikaa mahali watu weusi 20, unaona ni kama giza totori, ni kama giza totori. Watu weusi hawezi kukanyaga kwa Mungu, hutaenda. Na watu wote weupe hawaendi, watu wote brown hawaendi huko. Kunaenda tu wale wameoshwa na damu ya Yesu, halafu walipochovywa kwa damu wakatoka wakiwa red. Huwezi kutambua sura yake. Yeye ni red, na Baba kile anaona ni damu ya mwanawe. Na yeye akiona damu ya mwanawe, unaenda vile ulivyo. Mambo ya kutafuta urembo, urembo wa mbinguni ni damu ya Yesu. Kwa hivyo watakaoingia mbinguni wote ni wekundu. Angalia aliye karibu nawe, kuna mtu mwekundu hapo? Uko candidate wa kwenda, lakini bado haijadhihirika kabisa. Uko tayari, umekaa dalili ya kwenda, mpaka uwe umesafishwa na damu ya Yesu. Na ndio tunasema yashinda ulimwengu na kuingia wapi? Nikimalizia, na mtu wa aina hiyo, ukishachovywa kwa damu, unawekwa muhuri wa Mungu. Wale hawajaingia kwa damu, bado mambo yao haijulikani. Na ndio hata wewe mwenyewe unapojisikia mara unakasirikia fulani, unatuhasira, elewa bado hujakutana na damu. Unasikia unachelewa chelewa hapa na pale na unaongea uongo, ni bado hujakutana na damu ya Yesu. Unaisikia, unaisikia. Kesho tutaangalia hawa wamesikia ujumbe na akasema kwa sauti kuu, "Mcheni Mungu na kumtukuza." Tutaangalia alama ya mnyama wakiwekwa, ndio tuje tuone muhuri wa Mungu. Na dunia nzima 7.8 billion people, sio lazima wote waende. Elewa, sio lazima. Maana siku za Nuhu walimalizwa. Wangapi walibaki kwa safina? Sodom na Gomora almost 2 million. Ni wangapi waliokoka? Mungu hana shughuli na wingi wa watu. Elewa mapema, hana shughuli. Usihangaike na shughuli ati watu ni wengi, wakwenda wapi? Tena uulize, wanaenda mbinguni? Hatujengi barabara huko, ziko. Na huko hatuendi kulima, kila kitu iko. Na huko huendi kuimba kwaya ya malaika, iko maserafi na makerubi wa mabawa sita. Usisumbue mtu na sauti yako, hakuna kitu huko unaenda kufanya. Sasa elewa, si kwamba wewe ni wa maana sana usumbue watu. Na hata ukifa leo, na ukitaka kujua wewe si wa maana, kaa siku 3 bila kuoga, ndio ugundue wewe si wa maana. Siku 3 ya 4 bila kuoga, unanuka. Na ukifa umalize siku 3, unanuka.
Ukiwa hai unanuka, ukiwa umekufa unanuka. Nyimwa chakula unakufa, kula mingi zaidi unakufa, wekwa kwa joto unakufa, wekwa kwa baridi unakufa. Sasa wewe ni wa maana wapi? Wekwa kwa friji ufe, wekwa kwa jiko ufe. Na ukisha kufa uwekwa hapa kwa mchanga. Pastor anakuja anasema mchanga kwa maana wewe ni, halafu unasumbua nani? Ukiona mtu brown, hiyo ni mchanga brown, ni mchanga brown. Na mchanga nyeusi ujue ni black soil. Na sasa nyinyi yote ni michanga. Ukiona kimutu kikubwa ni kimuchanga kubwa, hata jeneza itakuwa kubwa. Halafu kamutu kadogo ni kamuchanga kadogo, na kajeneza ni kadogo. Unafikiri wewe ni wa maana kwa ajili ya kitu gani? Jioni ya leo tunapofunga, tunataka tuombe, tusimame wote. Tunaposimama tumwambie Yesu atakapokuja na ufalme wake atukumbuke. Kila mmoja tunaimba tukija hapa mbele, usinipite Mwokozi, tuimbe mkija hapa mbele tuombe. Usinipite Mwokozi,
Unisikie
unapozuru wengine,
usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
naomba Kiti chako cha rehema
na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
naomba Kabla hatujaimba fungu la mwisho, tutakuwa na maombi ya pekee kawaida yetu kwa yule tu angependa Baba wa mbinguni amwandae kwa ajili ya kuingia mbinguni. Kama uko hapa na unajifahamu njia zako haziko sawa, ungependa utayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, tutakuomba uje hapa mbele. Kama uko hapa na ungependa Baba wa mbinguni akutayarishe, wengine unaweza kuwa uko hapa na unaomba upate ubatizo. Sabato ijayo tutakuwa na ubatizo wa mwisho kwa mkutano huu, si wa mwisho mwaka huu, lakini ni wa mwisho kwa mkutano huu. Sabato ijayo tutakuwa na ubatizo. Na kama uko hapa na ungependa utayarishe kwa ajili ya ubatizo, uje hapa mbele. Na kama uko hapa unajua njia zako si sawa, na Baba wa mbinguni ako tayari, maana mlango wa rehema haujafungwa. Nafasi iko hapa na nafasi ni yako. Usiharibu nafasi hiyo. Njoo hapa mbele, utasimama hapa, tutaomba kwa ajili yako, na usijali mtu yoyote, na usijali watu wanasemaje, maana wewe unajijua. Nyumba yako haiko sawa. Vurugu ambazo ziko kwa nyumba yako, shetani ataendelea kuchoma moto huko mpaka iharibike, ishindwe kwa jina la Yesu. Na kama una shida kama hiyo, njoo hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Na kama unaelewa watoto wako kuna shida, walikuwepo na hawapo, walikuwa kwa njia za kweli na hawako, na unaelewa wamepotoshwa na si kupenda, na ungependa wawekwe mbele za Bwana, njoo hapa mbele. Na wewe ni mwanafunzi na unajua umekuwa ukienda shule hata siku ya Sabato, Njia zako haziko sawa. Tunataka tukuombee uwekwe katika njia ya kweli, utayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Njoo hapa mbele. Na wewe unajua mnagombana wewe na mume wako, mnagombana wewe na mke wako, na unakaa unajijua. Ungependa kubatizwa? Njoo hapa mbele. Umekuwa ukiharibu sabato ya Mungu kwa kwenda shule siku ya sabato, njoo hapa mbele, usimdanganye Mungu. Na ndio sababu utaishi na utaishi menemene na unawekwa chapa ya mnyama. Kataa kwa jina la Yesu. Wapendwa, tunaomba kwa sababu ya watoto wa mbinguni. Haleluya. Tunaomba na tuna haja na hao wanaotaka kutayarishwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, wazaliwe mara ya pili. Nilifurahi sana nilipoona Muislamu amekuja amevaa kofia kichwa na kwa maji straight. Biblia inasema wa mbele watakuwa wa nyuma, halafu ushangae na wa nyuma watakuwa wa kwanza. Watakuja wote wata take over. Na wewe uliingia katika kanisa na umekaa tu, umekaa tu, na unadhani uko sawa, maana ulizaliwa nyumba ya Waadventista. Hakuna shareholders ndani ya kanisa la Mungu, ni wewe peke yako na ufalme wa mbinguni. Kama uko hapa, tunapoimba fungu hili moja, wewe tu uko mfariji, tukiimba uje hapa ili tuweze kuomba pamoja. Wewe tu umfariji
na mwingi, wala duniani pote Bwana mwingine.
Karibu kuja mbele.
Bwana, Bwana,
Songa, songa tu mbele. Naomba
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Pastor Lawrence Gitonga utakuja hapa mbele, Bishop Kimani njoo hapa mbele, mtafanya maombi kwa ajili ya walioko hapa mbele, muwaweke mbele za Bwana. Halafu mchungaji wetu wa mtaa, mimi huvutwa sana na hupendezwa sana na maombi yake. Uombee mkutano wote, na wenye mics msaidie hawa waweze kuomba kwa maombi mafupi. Ndipo baada ya hiyo, baada ya hawa mchungaji atafunga na ndipo tumalize kile ambacho tumeanza kusoma juu ya alama ya mnyama. Nimepitia mbali hivi ili kwanza, kabla alama haijakuja, we mwenyewe uingia ukiwa na chapa ya Mungu, muhuri wa Mungu. Hivi karibuni dunia nzima imeshapanga, dunia yote kumeshapangwa na wanaume ambao wanadili na economy bila wewe kuulizwa. Wamepanga tutakuwa na serikali moja duniani, one world government and one world religion. Very soon inaitwa the new world order. Na wewe utapatwa ukiwa hujui uende wapi na unatoka wapi. Ndio unakuta wakati pasa aliwaambia mchukue vitabu jana, uzuri mmechukua inaelekea kwisha. Kama uko hapa na hujapata, pata hicho kitabu kinaitwa Before Jesus Comes, ikuonyeshe juu ya alama na muhuri wa Mungu, alama ya mnyama, muhuri wa Mungu, digital IDs vile zinakuja, Sunday law vile inaingia, itakusaidia. Na ukitaka kuchukua ya familia ya mambo ambayo tunaongea, zimebaki chache hapo kwa meza, kufikia Alhamisi haziko. Watumishi wa Mungu tuombeeni, muombee hawa wako hapa. Pastor tufungie na tubariki na neno hilo.
Haleluya. Baba wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, jioni njema tunazidi kuinama mbele zako kukushukuru, kukuambia wastahili. Hakuna mwingine kama wewe Baba wetu.
Ni wewe uliyetuumba na kusudi na sababu yako kamili siku ya leo ambao tuko hapa Bwana. Ni moja ndani ya siku ambao umetuhesabia kuishi hapa duniani. Na hii ni siku moja ya kipekee. Hatuichukui hivyo tu Bwana, kwa maana imegharimika mkono wako. Tunasema ni asanti. Asanti sana kwa sababu ya hili kutaniko lote. Ndani ya hili kutaniko Bwana, umeona hawa wanafaa kuwekwa muhuri wako. Tunakushukuru kwa maana umewapa nguvu, umewapa imani, umewapa uwezo pia wa kukaribia katika kiti chako cha rehema Bwana. Warehemu zaidi, warehemu wakombolewe, warehemu watenganishwe na yaliyo ya ulimwengu Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo, washike Bwana, tunakuomba. Tunawaweka wakfu mkononi mwako, wewe mwenye rehema na huruma zote na neema Bwana. Ni wako hawa wamekubali siku ya leo kuitanishwa na jina la mwanao Yesu Kristo. Wawekwe muhuri badala ya ile alama wameikataa, wamesema hawa ni watoto wako. Mungu wabariki wanapochukua hii hatua zaidi ya imani katika hii safari ya imani Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako, waongozwe na Roho wako Mtakatifu kujua ukweli wako zaidi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamebaki nyuma, ambao wako nyuma ya hawa wakifuata Bwana, wote tunawapa mikononi mwako pia, waweze Bwana kuongozwa na wewe, waweze kuonekaniwa na wewe, waongereshwe Bwana, waangalie na jicho lako la rehema na neema, wasije wakatekwa na shetani, katika jina la Yesu Kristo. Hawa wote ni wako Mungu, wabariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Baba na Mungu wetu isiye mbinguni, tunasema ni asanti kusikia ombi ambalo limeombwa na mtumishi wako. Pia tunashukuru kwa kusikia sauti yako kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako Pastor Njuguna jioni ya leo. Na kwa njia kipekee kunao binti na wana wako wamekanyanga hatua ya imani na wakaja mbele, maana wanakupenda, wanakuhitaji. Wajalie uwezo wa kuvua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Wajalie uwezo wa kuwafuata na hata kukuamini ili wapate nuru ya uzima wa milele. Wajalie baraka za kipekee na kwa njia sasa hata kuendelea wawe nuru kwa wengine katika maisha yao. Baraka za kipekee ziwe juu yao, wafanye mashujaa wa imani, waongezee imani pamoja nasi, wajalie neema na iwatoshe katika mahitaji yao. Hebu wokovu dumu ndani ya mioyo yao na vizazi vyao vyote pamoja nasi, maana tumeomba kwa imani katika Kristo aliye Bwana wa Sabato, Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na hata kuamini. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru na tunatambua wema na baraka zako katika jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako takatifu lililonenwa masikioni mwetu. Tunakusihi kwa huruma zako utusaidie tuweze kulihifadhi, liwe mbegu njema katika mioyo yetu, liweze kumea na kuzaa. Na zaidi ya yote, jioni ya leo tunakushukuru sana kwa ajili ya kutukomboa kupitia damu ya Kristo pale msalabani. Na sasa kwa sababu ya wema wako tunaomba ukasikie maombi ya watoto wako. Katika mkutano wa jioni ya leo, wako watoto wako waliokuja wakiwa wanaumwa, kwa jina la Yesu wakapone. Waliokuja wakiwa wamechoka, Bwana tunaomba ukawapatie nguvu mpya. Waliokuja wakiwa wamepagawa na mapepo tunayakemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale ambao wamezidiwa na nguvu za yule mwovu na hata wanajikuta wanatenda dhambi, tunakemea roho ya dhambi katika mioyo yetu. Yesu utamalaki maishani mwetu. Wale waliojaa na roho za chuki katika familia zao, Roho za uchoyo na roho za kiburi zote tunazikemea, ili kwamba Mungu wa mbinguni tuweze kuokolewa. Maana itatufaidia nini wote tukisikia neno lako tukabarikiwa, kisha tukaukosa ufalme wako? Bwana, tusaidie kutambua haya mambo makubwa na matakatifu namna hii. Na jioni ya leo wapo watoto wako wana kesi mahakamani. Bwana, tunaomba ukawapatie ushindi, maana pengine ni kesi hata za kusingiziwa. Wewe Mungu mwenye haki kawape ushindi. Wengine wana watoto wao, wamekuja na watoto wao, wanaleta shida za watoto wao ambao hawasikii na kutulia miguuni pako. Kawalete watoto, hata wale ambao wamekengeuka, wamekuwa wavuta bangi, wengine wako mitaani wanazurura, hawatulii, wengine wamejiingiza katika biashara haramu. Mungu wa mbinguni, wahurumie wazazi hawa, lakini wahurumie watoto hao, warudishe kwako kwa uwezo wako. Baba wa mbinguni, wako wengine wanaishi kwa tabu katika familia zao. Jioni ya leo tunaomba ukakomeshe tabu hizo, ili watoto wako wawekwe huru, waweze kukaa kwa furaha, wakae kwa amani. Na wakati tukikaa kwa amani katika dunia hii, Bwana, tukumbuke kutuchukua katika mbingu, mahali ambapo hakutakuwa na harufu ya shida. Tubariki, bariki mkutano huu. Wapo watoto wako ambao wamethamini na wameamua kujitoa na kusalimisha maisha yao kwa ajili ya wokovu. Wapokee, waimarishe, watakase, wabatize kwa Roho Mtakatifu, maana ndivyo watakavyopona na kuthibitika. Tusaidie Mungu wetu, jioni ya leo turudishe salama nyumbani. Halafu kwa mkono wako katubariki kwa mkono wako. Kesho tena jioni tufanye tena tuje, halafu tufanye tuwe na furaha, tufanye tuwe na amani, tupatie neno lako. Zaidi ya yote, kawabariki wahubiri wote katika vituo vyote. Neema yako iwe pamoja nao, walinde na kuwatunza. Wanaougua katikati yao wakapone, ili kazi yako ikafanikiwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.